Kuiheshimu ambayo inafungua baraka na kibali juu ya mtu ni mamlaka yanayotokana na wazazi. Hili jambo nitakuwa naendelea kulifundisha, kwa hivyo naomba unifuatilie katika episodi zile zingine zote, ya kwamba kwanza ndio ufanikiwe. Principle ya kwanza kufungua baraka za mwanadamu dunia hii zinaanza na wazazi. Kwa hivyo ukikosa kufuata kanuni zile Mungu ameziweka, baraka itakuwa ngumu kuzipata. Utakuwa na mateso, utakuwa na kifungo ambacho kitakufanya usiende mbali. Kwa mfano tuangalie katika Biblia, katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati 27 na verse 16 inasema, na alaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Mtazamaji wangu, ningetaka uelewe ya kwamba the first principle ya baraka ni kuheshimu wazazi. Ndio maana unapata Yesu akauliza hata Mafarisayo waliokuwa wanakuja, unajua sheria kumheshimu baba yako na mama yako? Na akasema najua. Kwa maana katika wazazi kuna chemichemi hata ya uzima. Biblia inasema waheshimu wazazi wako ndio upate kuishi miaka mingi. Kwa hivyo hata kifunguo cha kuishi miaka mingi kinatokana na heshima zinazopatikana kwa wazazi. Kwa hivyo katika baraka za Mungu, first principle, kanuni ya kwanza kabisa ni kuheshimu wazazi. Hata unaweza kuwa wewe ni rafiki ya mchungaji, labda unatembea na mchungaji, unajuana na askofu, unakaa na uko na padri, uko na father, wale ambao labda mnaenda kanisa la za Catholic na zile zingine, mko na father, muna yoyote yule ambaye wewe unamheshimu. Kama hautaheshimu wazazi wako, kuna baraka hauwezi ukazipata. Kwa hivyo baraka za kwanza zinatokana na wazazi. Kwa hivyo ni vizuri sana wewe mtazamaji wangu ya kwamba uelewe ya kwamba principle ya baraka, kanuni za baraka za Mungu ziko na limit, ziko na mwelekeo wake. Yaani kwanza heshimu wazazi. Wewe mpendwa ambaye uko kanisani, hauwezi sema unaheshimu mchungaji, unafua nguo za mchungaji, ama unapangusa, unamlisha mchungaji, unapanga yote na wazazi wako wanakufa njaa. I'm telling you the truth. Kuna baraka haziko katika mikono ya mchungaji. Kuna baraka haziko katika mamlaka ya mchungaji. Kuna baraka ziko katika sheria ya Mungu ambazo Mungu anazileta wakati tunapotii na kufuata sheria ya Jehova. Na sheria ya kwanza ya Mungu ni kwamba wazazi waheshimiwe tupate kuishi. Kwa hivyo hiyo ndio kanuni. Kama uhai unauhitaji, unahitaji kuishi miaka mingi, uheshimu wazazi. Hapa inasema alaaniwe anayemdharau mzazi, baba au mama. Kuna watu wengi ambao wanadharau baba, labda uliishi na mama sana. So mama akakufundisha kwamba baba yako alikuwa mbaya, alitutekeleza, alitutekeleza, ama inaitwa nini? Neno linanipotea, lakini walikutupa, wakutelekeza. Limekuja sasa, ni kutelekeza. Walikutelekeza wakakutupa. Kwa hivyo wewe umeinuka na uchungu, unamdharau mzazi yule. Unaona ya kwamba mimi ninaweza heshimu mama yangu lakini baba siwezi. Baba yangu mimi ni mlevi, siwezi mheshimu. Baba yangu hajielewi, hakusoma, siwezi msikiza mimi, siwezi wafuata. Wazazi wangu hawaelewi digital. Let me tell you, hao wazazi hata kama hawajasoma, huyo baba hata kama hajakulea, mpe heshima yake. Vita zao na mama yako wachana nazo. Wewe mzazi ambaye bwana yako alikuacha ukawa na uchungu, ama mlikosana, ama bwana yako alikuachia wewe ndio umelea watoto, umekaa pale kwa sababu ya watoto, wacha kuonyesha watoto ya kwamba baba yenu hajawafundisha, mimi ndio niliyefundisha. Inaweza kuwa Mungu alikuwa amepanga wewe ndio usimame katika pengo, wewe wafanya watoto waheshimu baba yule. Ninakwambia wewe ndugu yangu naye nitazama, ya kwamba ni vizuri ukitaka kuenda mbali uheshimu wazazi wako. Haijalishi chochote kilichofanyika, waheshimu wazazi wako, kwa maana katika kuheshimu ndio kunafungua principle ya kwanza ya baraka za Mungu.
Mungu ndio akubariki, anafuata, anaangalia neno lake na kulitimiza. Nikupee maisha mengi, unataka kuishi kwa maisha mingi, basi kwanza waheshimu wazazi. Anasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hiyo ndio amri na ndio hiyo na ahadi. Ahadi gani hii? Ya kwamba mtaishi kwa miaka mingi na mtakula mema katika dunia. Kwa hivyo principle ya kwanza katika kupokea baraka za Mungu ni kuheshimu wazazi. Usiwadharau hata wawe namna gani, hata akiwa anapita ananuka, usimdharau mzazi. Mzazi ni mzazi. Hata kama alikulea siku mbili na ukaondoka, huyo ndiye mzazi, muheshimu. Hata kama ni baba ya kambo. Unajua kuna wale wanasema mimi nimelelewa kwa baba ya kambo. Baba ya kambo ni mzazi wako. Mama wa kambo ni mzazi wako. Kwa maana huyo ni mmoja na baba yako. Kama ni mama, kama ni mzee ni mmoja na mama yako. Kwa hivyo ni vizuri kuwaheshimu hao. Usiwadharau eti kwa sababu we kwenda, we ulioa mama yangu, kwani wewe ulinizaa, wewe kwenda. Usiwadharau. Inasema walaaniwe wanaodharau baba au mama, na watu wote waseme amen. Amen ni kumaanisha na iwe hivyo. Kwa hivyo neno la Mungu leo nataka tuangalie hapo. Hiyo ndio first principle. Usiende kanisani na usahau kutimiza hii principle hii. Usijifanye eti wewe ni mwimbaji kanisani na hauheshimu wazazi wako. Anza kwenu, ndio utaonyesha kwamba unampenda Mungu na unamheshimu. Anza kuheshimu watu wazazi wako. Hiyo that is the first principle. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unapozidi kunifuata, unapozidi kutufuatilia, heshimu wazazi. Hiyo ndio principle ya kwanza ya baraka za mwanadamu katika ulimwengu huu. Kesho tutaenda katika principle nyingine. Kwa hivyo wewe tufuatilie katika page zetu za Christ City Church na Pastor Anderson Tunje Mwabaya. Itakuwa ya baraka sana. Kwa hivyo nataka tubaki na hiyo leo ya kwamba kuheshimu wazazi inafungua, kuwadharau inaleta laana. Kwa hivyo tuwaheshimu, tupate baraka ambazo zitakuwa ni za kudumu katika maisha yetu. Mungu awabariki sana na uzidi kutufuata.